Kadhalika la yushbihu libasa rajul. Ya sita ni kwamba nguo ya mtoto wa kike iwe tofauti na ya mwanamume. Laisa minna man tashabbaha birrijali minan nisa. Nguo ya mwanamke lazima iwe tofauti na nguo ya mwanamume. Mambo ya mtoto wa kike kutotokea na majins, kutotokea na makoti, na yeye pia avaa koti, na yeye pia avaa whatever, yeye pia ana, hapana. Lazima nguo yake iwe tofauti na nguo ya mwanamume. Nimezungumza mimi katika wakati huu wa karibuni, Mtume amekataza wanawake wanaojifanya waume na waume wanaojifanya wanawake. Imetuletea uharibifu mkubwa sana katika maisha. Juzi Nairobi sasa hivi tuna problem ya barabara nyingi zimevunjwa vunjwa, tuko katika construction, kwa tengezwa tengezwa mabarabara. Juzi ninafuatana na marafiki zangu na watu wangu wa nyumbani, barabara fulani tukapita, kwa sababu ilikuwa ina jam sana, ikawa twenda taratibu taratibu. Nikifungua macho mbele yetu kuna kipande cha mwanamke yuwapeleka trakta, ainua mchanga huku akirusha huku. Wenzangu walioko pale wengine waliadmire ile, angalia wanawake shekhe wanavyotushinda. Nikamwambia hawatushindi, ajishinda mwenyewe yule. Kwa sababu shida iliyoko, yeye ametoka nje kwenda kusaidia waume kazi zao, lakini yeye kazi yake hakuna mtu wa kumsaidia. Atalipeleka trakta lile, kisha jioni yule ni lazima ende akanyonyeshe watoto. Hawezi kupiga simu, basi husband anza kuwanyonyesha watoto, mimi naja. Hakuna. Ndivyo sivyo? Litafanya mambo yale, kisha arudi ende akazae, au yuko msaidie mke wake ngaa kwa watoto wawili wa mwisho. Wewe ushasikia ambulance yapita shekhe kwenda kujifungua? Wacha kujifungua mtu panya, mende. Ushawahi kusikia? Kwa hivyo mwanamke yuaje overwork kazi zake. Mwanamke kazi zake hasaidiwi na mtu. Yeye aweza kutusaidia sisi. Aweza kuwa clerk, aweza kuwa engineer, aweza kuwa whatever atakavyokuwa, aweza kuwa driver, lakini si hatuwezi kumsaidia kazi zake. Kwa hivi one, ni yeye afanye zake, arudi afanye zetu, arudi akafanye na zake, hizi zake hasaidiwi. Sijui kama tumefahamiana. This is number one. Number two, kwa kuwa yeye wafanya kazi za matrakta si sakan tena. Sisi tumeumbiwa wake wawe sakan, wawe kitulizo chetu. Wewe umeshinda huku, umpambana na vyuma, umpambana na balaa, umpambana na mbao. Ukifika mke wako ni sakan, ni utulivu wako, upate mkono wake ambao si kama wako, upate ngapa kuweka shingo. Ukija ukimshika yeye kwa sababu kupeleka matrakta jikono kama mtaimbo. Kile kifua ambacho wewe ungekwenda lala kina kama mawe juu, kwa sababu katika kusukuma trakta si kazi yake. Hao utakwenda lala wapi sasa? Na wewe unaambiwa saka ni yeye, utakwenda lala wapi? Kwa hivyo utahang unkuwa kimshika wewe amcha kamwe. Dude la kupeleka trakta shaka kumshika aweza kukata ngumi. Aambiwa juzi mmoja mwenzetu mmoja aambiwa amfika katika saa nane, saa nane za usiku ajidai ku apply. Aambiwa hey, rudi ulale, mi am busy, mimi nina kazi, wewe wajua mimi naamka alfajiri kwenda kazini na kazi yangu intabu kuliko yako, kwa hivyo rudi ulale. Yule bwana asema nikajaribu kutaka kuleta leta ile nino, mimi nakwambia lala wewe usikibu kimyazi. Ndude apeleka matrakta, wewe unataka kuapply hapo, chunga sana, atakukata karati moja tu Sheikh. Kwa hivi tuko katika matatizo namna hiyo.